Karibu kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutokea katika maeneo mbalimbali. Mimi ni Top Score, Red Footage zangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi, mwandaaji ni The Sports Lady Deborah Mnisi. Karibu. Yanga ya Gamondi haikamatiki, haigusiki wala haitingishiki. Ndivyo ambavyo wanavyosema mashabiki wa Yanga. Sasa kocha huyo hatimaye ameibuka na kutoboa siri mbili za maana kwelikweli kuhusiana na kikosi chake. Kocha huyo mkuu wa Yanga, raia wa Argentina Miguel Gamondi, ametaja siri mbili ambazo zinaipa faida Yanga na kuanza vyema katika michezo yao yote ambayo wamecheza mpaka sasa katika msimu wake wa kwanza ndani ya timu hiyo. Gamondi amefichua siri mbili juu ya ubora wa Yanga huku akigusia kuwa benchi lake la ufundi chini ya kocha msaidizi kutoka Senegali Musa Ndao na kocha wa viungo wa timu hiyo ni sehemu ya mafanikio ya timu hiyo kwa kuwa wamekuwa na utashi mkubwa sana na mbinu nyingi za kuifanya timu kuwa bora. Kocha huyo pia aliongezea siri nyingine ya pili kuwa uwezo wa wachezaji wake wengi kuwa na uwezo wa kufunga mabao ni silaha kubwa ambayo anayo, jambo ambalo limepelekea kuwa na uhakika wa kupata bao katika kila mchezo ambao watacheza. Amesema cha kwanza, siri kubwa ya mafanikio ya Yanga ni kutokana na uwepo wa benchi langu la ufundi chini ya kocha msaidizi Ndao, kocha wa viungo na daktari wa timu na wengine wote kama meneja. Hawa wamekuwa na uwezo mkubwa sana katika kutambua vitu na kufahamu nini cha kufanya. Amesema watu wanaweza wakawa wanaona kuwa ni mimi pekee ndiye ninayefanya kazi hii kubwa kiasi cha Yanga kufanikiwa, lakini kuna watu makini ndani ya uwanja. Nafurahia kuwa na timu ambayo ina wachezaji wengi wenye uwezo wa kufunga mabao, na hii ni faida kubwa sana kwetu, inatupa uhakika wa kila mechi kupata mabao. Mondi amesema nafurahia kwa kuwa tunakuwa hatumtegemei mchezaji mmoja pekee kufunga mabao, na badala yake tunakuwa tuna imani na timu nzima, na hii ndiyo timu ambayo kila mtu angetamani kuwa nayo. Tunaendelea kujiboresha zaidi kwa kuwa safari bado ni ndefu, amesema kocha huyo. Kocha huyo ameenda mbali zaidi na kusema kuwa aina ya wachezaji ambao yuko nao na kikosi chake, ana uhakika wa kucheza na timu kubwa kama Real Madrid au Man City na akaweza kuperform. Ni mara chache kuona makocha wa kariba hii kujiamini zaidi, na Gamondi vingine ambavyo amevizungumzia, amesema huwa hahofii ama kumwogopa mpinzani zaidi ya kumheshimu mpinzani. Amesema huwezi ukamwogopa mpinzani wako, badala yake unatakiwa kumheshimu mpinzani wako. Ni kauli za kujiamini kwelikweli kutoka kwa kocha huyu Miguel Gamondi, raia wa Argentina. Yanga leo hii watacheza mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Namungo FC katika dimba la Azam Complex Chamazi majira ya saa 1 za usiku. Mpaka sasa Yanga kwenye mechi zao za ligi kuu soka Tanzania bara hawajaruhusu hata bao, na wakiwa wamefunga mabao mengi zaidi huku wakiwa hawajapoteza hata mchezo. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa zaidi. Mimi ni Emmanuel Chazi na mwandaaji ni Deborah Mnisi.